Kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga kupitia kwa mhandisi Hersi Saidi amesema kwamba ataendelea kuweza kushirikiana na klabu hiyo, na kwanza wao GSM wanajivunia sana kuwa sehemu ya Yanga kwa yote ambayo wameendelea kuweza kuyafanya. Na Hersi Saidi kwenye kile ambacho amekizungumza ameahidi kwamba GSM ataendelea kuweza kushirikiana na Yanga katika kila jambo mara baada ya kuweza kukamilisha swala zima la jezi ambayo ilikuwa likipigiwa kelele pia na baadhi ya mashabiki walikuwa wakihoji, lakini tayari jezi zimeshakwisha kuweza kuzinduliwa na mambo mengine sasa yanafuata. Nitakufahamisha kile ambacho amenukuliwa nacho Hersi Saidi na mambo mengine mengi zaidi ambayo niko nayo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, ufanye hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, maana kwa kusubscribe basi taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Alafu uzuri ni popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Tufollow kwenye Instagram na Twitter, tunatumia Voice Kitaa TV huko, au unaweza kunifollow na kunimention mimi kwenye Instagram pia au Twitter, natumia jina moja pia la Realboy Eva, ni REALBOY EVA Eva Kiswahili, itakuwa ni fresh zaidi, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, ama kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga wamekuwa wakishirikiana katika kila jambo ama mambo yote ya kimsingi katika hatua za maendeleo ya klabu hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inafika pale ambapo wanataka kuweza kufika. Mambo mengi ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuyakamilisha si ya kuweza kuyaorodhesha kwa sababu ya wingi ama kwa sababu ya yale ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuyafanya. Lakini kampuni hiyo ya GSM imeweka wazi kuweza kujivunia na kuendelea kuweza kufurahia ushirikiano wake na klabu ya Yanga katika kubuni na kutengeneza, lakini pia kuwasilisha jezi mpya ambazo ni za msimu huu wa 2021 ambazo tayari zimeshakwisha kuanza kutumika. Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM anasema kwamba ubunifu ambao umetumika ni mkubwa na umezingatia vigezo vya kimataifa vikiwamo malighafi zilizotumika bila kuathiri utamaduni wa klabu. Anasema hivi: msukumo wa ubunifu umelenga kuwafanya wachezaji wajivunie na kuongeza hali ya kuweza kujiamini zaidi. Vitu vyote vya kiufundi kama vile teknolojia na kukabiliana na jasho, kurahisisha upumuaji, kupooza mwili vinawawezesha wachezaji kuwa kwenye viwango vizuri wakiwa uwanjani. Ndivyo ambavyo ameweka wazi Hersi Saidi na kujaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na ubunifu ambao uliweza kuweza kutumika na kuweza kutengeneza jezi hizo. Na pia amefafanua kuwa ubunifu katika jezi hizo pia au kuweza kuipuuza nembo ya ramani ya Afrika ambayo ina maana kubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo GSM wanajivunia na wanaona fahari kuendelea kuwa sehemu ya Yanga na kwa yale yote ambayo wameendelea kuweza kuyafanya, lakini pia kuendelea kuweza kuipongeza Yanga kwa mafanikio ambayo wanaendelea kuweza kuyapata na mengine ambayo yataendelea kuja hapo baadaye ama kadri siku ambavyo zina kwenda. Na yeye binafsi anasema kwamba anajivunia, lakini pia hata watu wa karibu wanajivunia kutokana na utamaduni wa Yanga ambao umeendelea kubakia, lakini pia ikiwemo nembo ambayo imekuwa ikitumika imeendelea kuweza kubaki vile vile. Na pia Hersi Saidi Anasema kwamba kila mtu ambaye anafahamu kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu ama maisha ni sababu kubwa ya wao kuweza kuwa pamoja, na ndio maana wamesimama pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unaendelea kwa hapa nchini na kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ndio maana wamejikita na kuweza kuhakikisha kwamba kila ambalo linawezekana basi linaweza kuweza kufanyika vyema kwa upande wa Yanga, na tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha swala zima la michoro kwa ajili ya uwanja ama viwanja vya mazoezi ambavyo vitajengwa kule Kigamboni ama ambavyo wana vijenga kule Kigamboni, kwa mujibu wa taarifa ama kwa mujibu ambavyo imeelezwa kwamba mambo tayari ni mazuri kwa upande huo wa Yanga mara baada ya kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu ya Yanga ambayo mwenyekiti wake ni Mhandisi Bahati Mwaseba tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha awamu ya kwanza ya kuweza kubuni ama ubunifu wa complex ya klabu ya Yanga kule Kigamboni, ambako ndiko watakuwa niseme kwamba makao yao sasa ama ndipo ambako Yanga watakuwa. Na kamati hiyo ambayo inasubiri sasa kuweza kutangaza tu zabuni na kuweza kumpata mjenzi atakayeweza kukamilisha mradi huo ambao utajumuisha pia ujenzi wa uwanja na akademi ya kisasa ya klabu hiyo Kigamboni, pamoja na hosteli ambazo ni za kisasa pia. Na hayo yote yanafanyika kwa ushirikiano mkubwa sana na kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga kama ambavyo nimekueleza. Wao wanasema kwamba wanajisikia fahari na wanajivunia kuwa sehemu ya Yanga na yote ambayo wameendelea kuweza kuyafanya ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hayo mengine mazuri na makubwa pia yanakuja na yatafanyika kwa muda ambao umepangwa. Big up sana kwa Hamisi na Nyata 123, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Jalome Albert, lakini pia big up sana kwa Fabi anafahamika hivyo, lakini pia nitoe big up kwa Patrick, Dominic na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali hapo Voice Kitaa TV. Wacha nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.